Naam, alhamdulillah, bila shaka tuliyoyapata na kujifunza kupitia mwalimu wetu, shekhe wetu Sheikh Othman Michael. Mwenyezi Mungu amhifadhi inshallah, kijana mzuri, kijana mwenye ulimi mzuri, akisema anaeleweka, anasikika. Mwenyezi Mungu amjalie na watoto wake na watu wake inshallah, baada yake waendelee kusimama katika kazi hii nzuri ya Allah Jalla Jalalu. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kutafuta namna gani ya solution ya watu juu ya miili yao, juu ya maradhi yao. Hii ni kazi ya Mungu kwa sababu tumehusiwa na Qur'ani, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Dini imesema hivyo, Qur'ani imesema saidianeni katika mambo mema na ucha Mungu. Wewe ukitafutiwa afya yako alafu ikapatikana solution ya maradhi yako ukapumzika, si jambo jema hilo? Lakini pia tusaidie katika ucha Mungu, tunakuelimisha, acha shirki, acha kufuru, usiibiwe. Wallahi Mwenyezi Mungu amhifadhi mwalimu. Sasa nilikuwa naomba kabla sijatafsiri ama sijaingia kwenye tukio, naomba kwanza nianze tukio moja hivi ambalo sijalifanya muda mrefu, nina hamu nalo. Tukio la kumuingiza mti huyu bwana kichwani. Waganga pia unaweza kwenda kwa mganga ukafanyiwa kitu kama hiki. Wazee. Naam. Kitu kama hiki. Sasa sijui nitagonga wapi. Jamani, hiki ni kimti. Huu ni mti. Nadhani unaonekana. Nimeugonga hivi ili upate yakini kwamba ukigonga unaumia huu. Lakini mganga ameandaa talasimu lake kama hivi. Baada ya kuliandaa hili talasimu, anasema huyu bwana itabidi katika kitu kingine adhim ambacho kinakwenda kufanya msaada mkubwa katika maisha ya huyu jamaa ni kumfanyia kinga. Kinga hii, kuna kinga hii. Mti huu ni mti wa majini. Kwa hivyo mti huu unatakiwa uzamishwe hapa kichwani. Alafu huu mti ukizama utakwenda kuchukua nafasi ya mbavu moja katika ubavu wake wa kushoto. Ukienda kukaa huu, kwa kuwa ni mti maalum, huyu jamaa atembee kokote, hakuna wa kumfanya lolote. Unaaminishwa mpaka unaamini. Sasa sio bure bure tu, na ndugu zako na jamaa wako wataona hili tukio. Kwa hiyo mganga anasema kwa kuwa ni jambo gumu, ni jambo baya, jambo lenye kuumiza, ili asiumie, majini wafungue njia wenyewe, alafu mti huu upate kuingia. Ukishaingia tayari ndio itakuwa sababu ya huyu bwana kufanikiwa. Anarejesha mti wake, alafu anawachungulia wazee kidogo kwanza hapa. Baba shika hii, kwa sababu hii ukiingizwa mti bila ya hii wenyewe, baba unadhamia unakufa leo leo. Ehe, na huku angalia, kuna mambo mengi huko, watu wamelia. Na tulia sasa hapo. Hii ndio njia ya msaada wa kumsaidia huyu ili mti upate kuingia kichwani. Baada ya hapo anasema sasa wazee, nakuombeni, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Na mimi pia lazima waniingie kidogo nipate kufanya msaada kwa urahisi. Anachukua hii pia anaipitisha hapa, anaichezesha vizuri. Haya wazee, haya, naomba njia, naomba njia. Tayari anachukua sasa talasimu yake ya jini mwenyewe ambaye ndio anachukua jukumu la kuingiza mti huu katika mwili wa jamaa. Anakunja hii talasimu vizuri, na wewe anaomba uangalie kwa makini. Akishakunja namna hii, anachokifanya anazama kwenye mkoba wake sasa, anachukua lile jiti, analishika vizuri, angalia kwa makini. Akishalishika anaanza kuliingiza hapa kichwani. Sheikh Othman Michael, angalia kwa makini. Sheikh, angalia kali kidogo. Anachukua mti anauingiza hapa mpaka uchungulie kidogo uonekane huku vizuri. Ehe, hapa katika, tulia baba, usitikisike. Usitikisike wala usifumbe macho, utakufa. Haya wazee, sasa naomba tuingize mti huu. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shida. Taratibu. Haya. Twende taratibu. Uingie. Njia si ipo, njia ipo. Twende. Tena tena.
Tena twende, tulia. Usifumbe macho. Wote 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 wote. Inama tuone. Mnaona hakuna tundu, hakuna chochote. Maanake tayari huu mti umeingia kwa huyu jamaa, na sasa unakwenda taratibu kwenda kukaa katika mbavu yake ya kushoto. Hii ni kinga, na kinga hii ghali kidogo, ni 840,000. Kwa hivyo kwa kuwa huyu ni maskini hana chochote, itabidi atoe kidogo kidogo kwa awamu mpaka atakapomaliza deni lake, huku akiendelea kuna dawa maalum atakuwa anakuja kuendelea kunywa hapa ili kuendelea kuutunza huu mti katika mwili wake. Asipofanya hivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunakula mchele kwao bila kuchangia. Si unajua hitima mara nyingi hatuchangiagi. Na mtu akifa watu wanachangishana wenyewe, wewe ndio kutoa lawama tu, baba wenyewe nyama ndogo umechangia nini? Mchele wenyewe hata sio mzuri, umetoa shilingi ngapi baba? Lawama tu Waswahili. Sasa hiyo ndio kula mchele bila kuchangia. Hili jambo pia ndio linafanyagwa kwa waganga baada ya hizi dawa kumvisha mwilini. Lakini haitoshi, baada ya hapo inatakiwa huyu bwana sasa tumtengenezee kitu hapa. Tusimwache hivi hivi kwa sababu ni maskini huyu, hana kitu. Tumfanyie mazingira sasa ya kupata mtaji wa maisha yake. Tunaliunganisha ili tukio ili shekhe akija kutafsiri amalize kabisa, tuingie kwenye maudhui zingine za kuendelea inshallah. Hii ni bahasha, angalia kwa makini. Shika hii bahasha, shika vizuri. Sema wazee, na kuombeni mnitatulie shida zangu, maisha yangu yawe sawa sawa.
Wazee, nakuombeni mnitatulie shida zangu, maisha yangu yawe sawa sawa.
Leo mnipe walau kidogo nikaanzie maisha
Leo mnipe walau kidogo nikaanzie maisha chini ya mkuyu, mambo yaende sawa sawa.
chini ya mkuyu, mambo yaende sawa sawa. Asante. Lete madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Angalia kwa makini sasa. Mganga anachukua anapitisha namna hii, alafu akipitisha anasema ngoja tuangalie nini ambacho unataka katika maisha yako. Anazama ndani, anatoa karatasi. Shika hizi, zihesabu ziko ngapi? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ziko ngapi? 10. Alafu bahasha hii hapa hakuna chochote hivi. Sikusema wale waongo, muongo mwenyewe. Sisi tunatoa ilmu tu hapa inshallah. Unaona? Anasema sasa rejesha hizi bahasha ndani. Umekosea, toa baba. Haya. Shika kwa utaratibu, shika hivi kwa upana. Hivi ehe. Na taratibu. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shila. Kijana sasa anaweka hizo. Akishaweka tayari mganga anasema madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Shika tena. Wasema wazee, naomba sasa mnisaidie mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Wazee, naomba mnisaidie, mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Akimaliza hapo lete basi. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shila. Male, sasa wazee, kijana mumsaidie, angalia mambo yake sasa kuanzia leo yaweze kwenda sawa sawa. Tayari ameomba sadaka. Zilikuwa ngapi zile?
10,
Zilikuwa karatasi 10. Unapenda noti ya aina gani wakuletee?
10,000, 10,000.
10,000 10, maana apate laki. Mwamba noma. Bila sema tafuta noti 5 apate 50,000. Nataka 10 10. Wazee nini wameweka? Je, wamefanikisha? Kwanza chungulia. Chungulia mwenyewe baba. Chungulia. Unasemaje? Kuna mzigo hamna?
Umo. Umo.
Upo hamna?
Umo.
Ingiza mkono, chukua mwenyewe. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Hesabu, onyesha kwa juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wazee wamempa utajiri hii kwa sababu wakatafutie maisha, na kwenye bahasha hakuna kitu. Hii ni katika njia ambazo waganga pia wanatumia. Hata kwenye mitandao tunaona wanavutwa watu kwenda kupewa utajiri, kwenda kupewa mali kupitia njia hizi.
Uislamu pekee, Qur'ani pekee, dini pekee, Mungu pekee ndio ana uwezo wa kukutajirisha ama kukufilisi. Sasa jamaa akapewa hela, naomba mganga anamwambia hizi zinafaa kuwa za kwako. Mganga mwingine kama akakufanyia barabarani tu hivi na hivi, ameshakutia tamaa, lakini anakuambia mdogo wangu, kwa sababu hizi ningekukabidhi uondoke nazo hivi hivi bila kusoma dua yoyote, zinakuwa kule kule kama karatasi, lakini kama nikikusomea dua unakuwa hela, unakwenda kufanya matumizi. Naomba hizi pesa kabla sijakukabidhi. Anampa mtihani. Mtihani akifaulu hela hizi za kwake, akiferi hawezi kupewa kwa sababu zinaweza zikageuka zikawa karatasi, lakini pia hapa hapa atazigeuza kuzirejesha kuwa karatasi. Ndugu yangu, naomba nikupe mtihani, rejea tu mfano wa jina la mganga. Mimi ndio mganga mzee Uliza, nataja jina langu na yeye arejee na la ukoo wangu. Anataja majina marefu alafu hakosei. Mfano mimi naitwa Jafar bin Abdurrahman bin Abdurrahim ibn Karim bin Muhammad Ismail bin Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyasa wa huwa awwalu man ahada albudna ila rihab alharamia. Anatajaje huyu? Wewe baba rudia. Anatajaje huyu? Hawezi. Kwa kuwa umeshindwa, rejesha kwanza wazee watafakari wakuachie hizi hela ama la shika. Waambie wazee, naomba mtafakari, lakini shida yangu hizi hela nazitaka chini ya mkuyu.
Wazee, naomba mtafakari. Lakini shida yangu hizi hela nazitaka chini ya mkuyu.
Haya, weka hapo. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga. Wazee sasa tunaomba mtafakari haraka, tafakarini wazee haraka, msaidieni kijana. Je, kashindwa huyu mtihani wenu? Ngoja tuangalie. Wamegoma. Wamegoma baba, chukua mzigo wako tuone. Wazee bwana noma, wamegoma, wamerudishia mikaratasi yake. Hili jambo kama hujapewa yakini yake na utafsiri yake, manake kuna watu wengi wanapewa tamaa kama hivi, lakini ni uongo mtupu, ni ujanja wa kawaida.
Huyu mkuyu umefanyaje?
Chini ya mkuyu ni katika miti ambayo waganga wamewaaminisha watu, kwa sababu chini ya mkuyu huwa linatokaga ua fulani hivi. Lile ua huwa linaangaza usiku wa saa 8 saa 9, linawaka kama taa, lakini ua hilo huwa linaonekana na watu maalum tu, mtu mwingine huwezi kuliona kwa sababu linamilikiwa na majini. Mti huo labda Sheikh Uthmani, kwa ziada nikwambie kitu, ndio mti pekee mzizi wake huwa unatumika kwenye lile tego la kuwategea wasichana wakaona haidhi bila kusimama. Hiyo hata mimi najua kutega hiyo, najua. Nimejifunza hiyo. Ni ushirikina huo mti huo mkuyu, mzizi wake ndio waganga wote washirikina wachawi. Akimtaka msichana amekukataa, mzizi wake huwa unachukuliwa, huwa unaandaliwa, kuna mazingira yake kidogo tu, lakini mtu atafanya mbinu zake zote apate nguo yako ya ndani, we msichana. Ndio maana tunazuiliwa kuanika nguo mabinti nje, wanaume nje. Zile nguo za ndani huwa zina kazi nyingi. Kuna uzi ukipatikana kwenye ile nguo yako ya ndani na huo mzizi, shehe wangu, kuna sehemu ukitegeshewa mlangoni ukiruka, ndio binti anaenda hedhi bila kusimama. Ndio uchawi wake. Kwa hiyo wameupa sifa mti huu chini ya mkuyu, ni tego la kijanja janja hivi, lakini pia inakuwa sio damu kweli, ni damu kidogo, lakini nyingine inakuwa sio damu kweli, ni damu ya huo mti, kwa sababu una kawaida ya kutiririsha maji baadhi ya siku katika siku za kiangazi na masika. Sasa ndio maana huwa wanausifia chini ya mkuyu. Nasemekana wenyewe wanasema ua la mkuyu ukilipata basi we kupata utajiri ni jambo rahisi sana. Mambo tu haya wallahi. Inshallah naomba nitoe ilmu tufundishe hivi pia ndugu zangu. Huu pia ni ujanja wa kawaida. Si wala sio mpaka uende chuo kikuu. Naanza na hii alafu nije kwenye mti. Unatiwa tamaa lakini sio kweli. Hii bahasha hii imeandaliwa kitaalamu. Sio kusema nimetia kwenye mkono, a. Bahasha hii imeandaliwa kitaalamu. Naomba na wewe ukifanya kamfanyie mtu kumpa ilmu. Ni karatasi hizi, lakini madhili kulanda madhili kusanga, nikipuliza, nikiingiza tena mkono mara ya pili, natoa hela. Bahasha hii. Lakini nini kimefanywa? Ni uongo tu na ujanja wa kawaida. Hii niliiandaa hapa hapa siku ya kwanza nakuja kwa Sheikh Othman Michael, niliiandaa hii bahasha. Hii bahasha ni moja, lakini ina kurasa mbili, ina pande mbili. Unaona? Huu mfuniko huu Ni bahasha moja ambayo imetolewa upande mmoja, alafu imechomekwa katikati, ikaungwa chini na gundi vizuri. Kwa hizi bahasha ziko upande mbili, ila mfuniko mmoja. Upande huu kuna bahasha na upande huu bahasha. Ehe, umeelewa? Upande huu bahasha, huu mfuniko uko katikati, huu mfuniko. Nikisema madhili kulanda, nageuza tu mfuniko. Madhili kulanda, madhili. Sasa wewe huwezi kuona sababu nafanya kiharaka ujanja ujanja kuna tikisa, kumbe tayari nishageuza mwanangu. Nafunika upande huu, nafunua upande huu, tunakuta kuna makaratasi. Lakini nikisema madhili kulanda, madhili kusanga mwanga shila, nageuza tu hapa hapa, wewe huwezi kuona sababu Sasa wewe haya wazee. Nikitoa mihela. Lakini ni bahasha moja, lakini imetengenezwa kwa peji mbili tofauti, upande huu na upande huu, ili upate kuhadaikwa, kudanganywa, ili uingizwe kwenye tamaa ya kupata utajiri. Usitafute utajiri kwa njia hizi. Muombe Mungu, fanya kazi, ehe, ndio tawakuli sahihi. Inshallah, nadhani bila shaka limeeleweka hilo. Hizi sasa akiondoka sana, akiondoka nazo hasara si za kwangu, maana yake zinakuwa. Sasa nikimpa sasa itakuwaje? Ndio unatoa mtaji, unatoa mfano, kuna dua mpaka usome. Au kuna maneno lazima urejee. Na mtajie jina lirefu ili ashindwe. Akishindwa maana hela zangu zimebakia. Nawaambia wazee wamekasirika, wameshindwa kujibu swali lao, chukua mikaratasi yako. Hizi peji ziko hivi ila zina midomo miwili. Huku kuna mdomo na huku pia kuna mdomo. Katikati ndio kuna mfuniko. Ehe, bila shaka imeeleweka vizuri. Ehe, na mashallah. Asante. Kwa hiyo baba, usitegemee kupewa hizi hela hata siku moja. Hata siku moja. Ehe, ngoja nizirejeshe za walimu. Za walimu hizi wasije wenyewe wakachukia kweli. Haya. Makaratasi hizi zimetengenezwa vizuri pia za walimu, tunazirejesha humu kwa ajili ya masomo haya, yataendelea sehemu nyingine ama siku nyingine inshallah. Lakini huyu bwana tumemzamisha mti. Mti ni kinga. Shekhe atakuja kueleza yote haya juu ya tamaa na namna gani ya kupata riziki, lakini pia juu ya kinga halisi, kinga wapi tujikinge, tujikinge katika staili gani, nani Mtume katuelekeza vitu gani. Shekhe atakuja kuelezea inshallah katika kumalizia siku ya leo. Yako mambo mengi lakini muda hautoshi. Jamani, ule mti huu hapa, huu hapa, huu mti huu Sheikh Uthmani tulifanya ujanja tu. Mganga hutengeneza mti bandia, muda wa kurejea kutengeneza haupo. Ehe, lakini ule mti unakuwa ni wa karatasi. Ehe, unachukua manila unatengeneza vizuri kwa mfano wa mti huu, ukapulizia spray nyeusi vizuri. Baada ya hapo mganga anasema sijui nini nini, anachimba mkwara, ukishauona tayari, anaporejesha ndio siri iko hapo na kuanza kumkinga. Baadaye anachukua mti wa bandia, mti wa karatasi, talasimu ndio siri. Anapolikunja kunja namna hii, haya tuanze kuingiza wazee. Haya, manake hii ni siri yake kuficha kile ambacho anakwenda kukifanya. Lile karatasi la bandia linajikunja kunja, linakuwepo humu ndani. Ili hapa. Huu sio mti ndugu zangu. Ehe, ili lilikuwa ni boksi tu, ila limetengenezwa vizuri kama mti ili lifanane na ule mti wa ukweli, kumuaminisha huyu kwamba kweli kaenda kupata kinga ambayo hatodhuriwa katika maisha yake yote. Kumbe hamna lolote, utafanyiwa hivi na nyembe, utachanjwa na wanga usiku kama kawaida, na watakunyoa nywele mpaka za zilizofichikana inshallah, bila ya wasiwasi, ila upate kinga sahihi, sio hizi ndugu zangu. Kwa hivyo bila shaka kwa leo acha tuishie hapa katika kueleza haya, tutakuja kueleza mengine yenye faida inshallah. Nimpishe Sheikh Uthman Michael aendelee kutuelezea basi namna gani tutapata njia ya kurejea kwa Mungu na kujikinga kwa Allah Jalla Jalalu.
Alhamdulillah, tokea jana tulizungumza na Sheikh Jafari namna gani leo kipindi hichi kizuri cha tiba kitaendeshwa, na hata leo tumekaa tena katika kikao hicho. Sasa turidhike na haya ninayoyahitimisha kwayo. Nahitimisha kwa darsa hii, lakini simaanishi kwamba ndo kipindi chetu kimekwisha, kinaendelea, lakini kwa sura nyingine. Nafikiri kina Sheikh Saimu mmenipata vizuri hapo. Sasa kitu cha umuhimu zaidi, nataka kutoa nasaha moja kwa wale watu ambao wanafanya tiba ambazo tunasema ni tiba za kishirikina.
Tunajua hawana shughuli zingine, na wengine washapata majina makubwa, na ndo sehemu zao za kutafuta riziki. Sheikh Jafari ameongea elimu nzuri, lakini hatuwakashifu, lakini pia ili mtu aitwe katika dawa, ni vizuri atengenezewe mazingira mema mazuri. Mwingine ni kweli inaonekana akiacha hizi shughuli anaweza akafa njaa, lakini pia kwa ili akachukia kabisa hata hiyo dini yenyewe, anaona kana kwamba tumemharibia mambo yake, na unajua tena mambo ya riziki yalivyo. Sasa nitoe wasia mmoja. Khalid ibn Walid radhiyallahu ta'ala anhu, kina Abu Sufyani wote. Khalid ibn Walid ni sahaba ambaye historia inatuambia hajawahi kushindwa katika vita, katika ukafiri wake na katika Uislamu wake hajawahi kushindwa. Halafu Khalid ibn Walid wakati alivyosilimu, ule upanga wake aliokuwa akiwaua Waislamu, Mtume hajamwambia utupe huwa ufai, bali ule ule upanga wake akaanza kuwaua wasiokuwa Waislamu tena katika vita. Kwa hiyo ule upanga ule ule mwanzo alikuwa akipata madhambi, lakini kwa upanga ule ule akaanza kupata thawabu, kwa sababu aljannatu tahta adhilalu as-suyuf. Sasa basi, kupitia jambo, njoo Shurem, njoo subiri hapa. Sasa njoo, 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 njoo. Yule kijana nilokuwa nikizungumzia mambo ya aini na hasad ni huyu keshakuwa mpaka hivi sasa. Hivi sasa una miaka mingapi?
12.
Ana miaka 12. Kipindi hicho amepatwa na hiyo aini na hasadi ana kama miaka 3, lakini mashallah mpaka hivi sasa Mungu kamjalia akawa mkubwa, ananikaribia mimi mwenyewe. Nimesema hivyo kwa sababu ni ulimwengu wa kila kitu kwa ushahidi, kila kitu kwa dalili. Allah mkuzi azidi kumwepusha na masi hizo. Sasa nasaha yangu ya upole, wale watu ambao ni waganga wa kienyeji, si kwamba kila kitu chao ni kibaya. Pia baadhi wanajua dawa za madonda ya tumbo, sawa eh? Wengine wanajua kabisa tiba, isipokuwa tu wametafuta promo kubwa, title kubwa ili kuwahofisha watu. Anampa kweli dawa za tumbo, lakini lazima amkufurishe, amtishe, amtishe ili aamini. Haina haja ya mtu kumtisha na nini, kuweka tangazo kubwa mpaka ukawa unamuasi Mwenyezi Mungu. Isipokuwa wao waendelee na tiba zao, lakini wabadilishe system. Yale mambo ya kishirikina waache, waendelee na majina yao ya tiba, waendelee na majina yao ya tiba, lakini zile tiba za kishirikina waachane nazo, wafanye tiba za kisuna, kwa sababu hawa tiba wanazijua. Na wale ambao si waganga kweli ni matapeli, lakini wamepata majina, waache sasa kuhadaa vitu kama hivi. Unaona vitu kama hivi sasa hivi vinaanza kuumbuliwa kwenye mitandao. Umeona sasa, kama kuna watu unawaheshimu ulishawafanyia vitu kama hivi, akiona hii video ufikiri atakuchukuliaje wewe? Mtu anaweza akakufunga. Kwa hiyo pia haya tunayoyafanya ni kusuluhisha, kwa sababu ndio yashasemwa tena, sasa yasifanywe tena. Waweza ukawa ni mzee wa mtaa afu heshima yako ikakushuka. Sasa kwa sababu ana majina ya tiba, kupitia darsa hii tunawaomba tuwaombe, kazi zao za kutibia watu ni nzuri, waache kufanya mambo ya kughushi, wafanye kwa uadilifu na ukweli, na waendelee kufuatilia masala ya tiba kama hawajui baadhi ya mambo, alafu waendelee na riziki zao zitaendelea. Na mtu akikujua we ni mkweli, unajua ukweli unaokoa na heshima yako inakuwa ni kubwa, na ukweli unamweka mtu huru. Kwa hiyo si ni ambaye ya Sheikh Jafari kwamba kaja kuwakashifu, wallahi ni kuwasaidia, ni kuwasaidia. Ndio maana haipatikani hoja ya kutusiwa, ya kushambuliwa, lakini tunajua kuna mengi yanaharibiwa. Mwisho kabisa, nasi tumetaja nasi tiba zetu, tumeona fursa hii, tumeona fursa hii ya kuonesha jambo kubwa kama hili. Kama alivyosema Sheikh Jafari, watu wanapenda kuona vituko vituko. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki tukaona na sisi ni fursa ya kuonesha kwamba nasi tunasimama katika hizi tiba. Hilo ni jambo la haki kwetu. Lakini jambo la pili, kuwawekea watu mbadala kwamba baada ya tukio hilo sasa watu washaamini hivyo, tuwapeleke wapi watu? Ndio tunawaeleza kwamba warudi inshallah kwenye tiba hizi za kisuna, mbona wanapona vizuri tu.
Si unaona huyu mwanangu, huyu ni mwanangu huyu, aitwa Shureim Othman. Huyu alipatwa na hiyo hasadi kweli, hospitalini hakuonekana maradhi, lakini akonda hali mtoto, lakini mwisho kabisa nakumbuka ni hasadi ya mdomo wa mamake. Sasa mamake ni mke wangu mimi, si mwanga, isipokuwa ndo mambo ya sheria yametuonesha hivyo. Unaona tumemzingua na tiba ya hasadi kapona. Kapona kabisa. Kwa hiyo turejee tiba hizi za kisuna. Naomba leo tukome hapa. Bila shaka tumekuelekezeni ruqya, tumekuelekezeni mambo ya hasadi na dawa pia tumekuonesheni jinsi ya kuzifanya, na dawa mwaweza mkapata. Ama namba zangu ni nyingi sana, karibia namba 20. Sina haja hata ya kuzitaja kwa sababu zote ziko hapo. Na sisi ambao tunafanya ruqya sharia, wallahi tuko na ofisi, tunayo maktaba. Asili ya mtu kufanya tiba kwa usahihi ni kuwa na ofisi. Sisi ofisi yetu tunayo ambayo pia tumeishughulikia na Baraza la Tiba la Asilia Tanzania, imesajiliwa ofisi yetu pia. Kwa hiyo serikali inaitambua alhamdulillah, zile ngazi ambazo zinatufaa. Lakini pia Baraza Kuu la Waislamu la kwetu la BAKWATA pia nasi wametupa barua hizo za vibali kwa ajili ya maombi. Kwenye wengi kuna mengi, kuna ajali, kuna nini, kuna kuumia mtu au kuumia sisi pengine, kwa sababu watu wenye mashetani ni heka heka. Kwa hiyo pia vile vile mambo yote hayo tuko nayo, tunaijaza, tunazo ruhusa. Lakini pia tumesomeshwa na mashehe vitu kama hivi. Lakini sambamba na hivyo, kama sijakosea, sasa inapita miaka 20 tupo ndani ya kazi hii. Tunaendelea na tiba hizi za na si aibu kwetu sisi. Mimi nimesoma na baadhi ya watu, lakini wao wamebakia tu kwenye uimamu tu, kwamba wanaona haya kuitwa wao nao ni matabibu. Lakini ni kazi pia inahifadhi hali, inahifadhi hali, na kupitia shughuli hizi ndo wote hapa tumekusanyana hapa, hakuna wasiwasi. Kwa hiyo inshallah namba zangu zinapita hapo, kila namba utakayoipiga itatokea Othman Michael, na ukiwa na wasiwasi unaweza ukapiga video call, inshallah hakuna wasiwasi. Na namba zetu zinapokea miamala ya kila aina, lakini pia tiba zetu kote dunia nzima, kasoro nchi za vita tu. Na sisi tuko Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Ukija hapa inshallah utapigwa ruqya. Haya Sheikh Jafari aloyafanya ni kama kuzidi kusaidia kuifungua jamii. Kuifungua jamii, na hata nasi ametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwafunua watu vichwa vyao, kuwafunua watu vichwa vyao. Sasa niseme naomba leo tukome hapa, lakini nichukue fursa hii kutaka radhi sisi tuliokuwa hadhiri na waliokuwa mbali, kama kupitia maneno haya kuna mtu kakwazika, nafsi yake imepata unyonge, tunaomba atupe msamaha, atusamehe insha Allah. Nia yetu ni nzuri tu, nia yetu ni umma kufahamu. Na niliona maneno ya Sheikh Jafari yana mantiki, ni mazuri. Kwanza yanahamasisha tunachokifanya sisi, yanahamasisha, lakini pia yanasaidia jamii. Kwa hiyo hapa ihda amraini, moja ya mambo mawili, au tumepata mambo mawili kwa wakati mmoja: kutambulisha jamii, kwa sababu watu wengi watatizama nini kile Sheikh Othman anasema nini. Kwa hiyo pia kitasaidia kutangaza shughuli zetu. Hakuna jambo linalokwenda bila ya kutangazwa. Na kwa sababu watu wanapata nafuu, ndio maana nafanya hivyo. Lakini jambo la pili, jamii pia itatoka katika giza. Mwenyezi Mungu amlipe Sheikh Jafari, na sisi pia atulipe, na waandishi ambao wanazidisha uadilifu wao kufanya kazi hii pia Mungu awalipe, kwani pia bila ya wao hatupigi hatua. Kikubwa zaidi, kila mtu tu awe na ikhlas. Kila mtu awe na ikhlas. Tukiwa na ikhlas, waweza ukakosa dunia lakini akhera ukapata. Mungu sote atuhifadhi. Na wagonjwa ambao najua watasema imesoma yale maneno, nimejisikia hovyo, hatukuwa na nia kukusikia ili ujisikie vibaya, ila naomba umsalie Mtume mara 100 tu, alafu inshallah utapoa, alafu tutafute kwa sababu ya matibabu zaidi. Asanteni sana. Lakini la mwisho msisahau pia, msiogope bwana, kwamba mpaka Sheikh Jafari kaonesha vile, Sheikh Uthman yupo na Sheikh Jafari, sasa si mamilioni hayo ya kutibiwa. Wallahi si hatumtibu mtu hata kwa milioni, mtu hatibiwi hata kwa 500,000, hata kwa 300,000 mtu hatibiwi. Tiba za kisuna haziko hivi, hizi ni kama sadaka bana. Hizi ni wala mtu asijikalifishe. Si tunaamini tunataka tumsaidie kwanza ashukuru na si tupate thawabu kutoka kwake. Kwa hiyo ni tiba simple.
Hakuna mamilioni ya watu, maanake kuna maneno yalizuka huko kwamba nasikia kwenda kumuona Shekhe Othmani peke yake 200,000, ile kwenda kumuona tu. Hapa kuna bwana, ile kuona ni 1000 ni 2000. Hapa kuna fomu tu hapa 2000, na isingewekwa isipokuwa kwa sababu ya usumbufu. Si tupo karibia na mjini, watu wa kila aina wanaingia sampuli. Kwa hiyo ile karatasi imekuwa kama sababu, unataka kwenda kufanya nini? Umeona, kama ni mtu tu hana jambo la msingi. Unajua sisi watu wa dawa, mtu mwingine anaweza akakutafuta tu aje kukuradi, kukutukana, kukuudhi tu. Vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo lazima tujiwekee ulinzi wa kiasi. La mwisho, Sheikh Jafari amekuja kufichua mambo ya kichawi. Umeelewa sawa? Lakini kuna baadhi ya mashehe wetu wenzetu au ya walimu wenzetu wasema, Sheikh Othman, Sheikh Jafari, we naona sasa tokea juzi unaingia kwangu. Wewe Sheikh Saimu ndo usiseme. Sawa eh? Maana nimeambia huko kwa Sheikh Othman Maiko huko kuna chumba akifunguliwi, anaingia peke yake. Alafu kila wiki anazimia mara hizi. Ukija ukiwauliza wake zake yuko wapi, ambia Sheikh kasafiri, kumbe kazimia. Umeona? We mnaonaje? Mpaka wengine watu wa karibu anamwambia mke wangu, huyu mumeo hivyo alivyo ni biashara hizi za uganga wa mashehe au na mambo mengine. Kuna moto nyie na mafrimasoni wenu. Hamna Freemason, wangekuwepo Sheikh Jafari angeniumbua leo. Sawa jamanini eh? Kwa hiyo hapa ni tiba za ukweli tu, ruqya kwenda mbele. Mwenyezi Mungu atusaidie sana inshallah. Napenda sana wanaonisema kwa sababu wananisababisha napiga hatua, maana yake naelewa upungufu wangu uko wapi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.